Baada ya kumaliza kusomeana bayani yetu, turudi sasa kwa Mang'ombe, kwa ndugu yetu Abdallah Juma, ndugu yetu huyu ambaye amekuwa ni kinara kweli kweli kwenye kumtetea Yahya ibn Ali al-Hajuri. Amekuwa ni kinara kweli kweli kwenye kumtetea Yahya al-Hajuri. Sisi tumetoa bayani zetu na nukta zetu za msingi ziko wazi. Tumeelewana? Nukta zetu za msingi ziko wazi sana. Na Abdallah Juma baada ya hali kuchafuka, akaanza kuropokwa. Huwa anakuwaga kama anawenda wazimu hivi, kichaa. Akaanza kuropokwa. Akaanza ghafla tu. Akaanza kusomesha kitabu hicho la Allama al-Hajuri cha huyu Abu Abdullah Hussein al-Jazairi, ambacho pia ndani yake kuna batil na matusi kama alionayo yeye. Wote wanafanana. Wote wanafanana. Abdallah Juma anakuwa anaropokwa na kuongea vitu vya ajabu. Ameenda mbali zaidi, anaanza kuwaparamia mashekhe ambao hata hawahusiani na yeye kwenye jambo hili, kwa sababu ni katika maajabu wenye viherehere. Ndio tabia yake, ana kiherehere Abdallah Juma Makarate huyu. Hawezi kutulia sehemu moja, hawezi kutulia na jambo moja. Akaanza kuwaparamia mashaikh. Sheikh Sembe alipokuja akamparamia na maneno mabaya machafu. Sheikh Abu Nufaida Allah muhifadhi. Sheikh Abu Nufaida alizungumza kumbainishia kwamba huu aliyokuletea kudanganya, jambo sio. Abdallah Juma akageuza ndo mada sasa. Kashahama boma ng'ombe sasa hivi. Yeye mashambulizi ni Moshi. Sasa naona anawashambulia sana mashekhe. Na maneno yanatoka huko juu. Na ujinga huu anaozungumza Abdallah Juma hauzungumzii hapa Bilali. Nimewambia hapa Bilali, naona wazee wamechoshwa na ujinga huu anaukariri Abdallah Juma. Wamechoshwa na maneno yake. Lakini sasa hivi hazungumzi tena hapo Bilali. Na hata akija kwenye hizo anazokuja darasa zake anasomesha tu usul thalath, wanazima spika za nje. Aibu, wanaona aibu. Wanaona aibu kuzungumza. Wanazima spika za nje, wanazungumzia ndani tu, wanasomeshana ndani. Kwa sababu wanajua uongo wao sasa umefika mwisho. Yaani uongo alikuwa na kariri umefika mwisho. Sasa aliongea uongo mwingi. Sheikh Sembe, Sheikh Abu Nufaida anasomesha kina mama katikati ya kina mama pale. Anasomesha katikati ya kina mama. Sheikh Abu Nufaida. Sheikh akamwambia hapana, si kweli. Afatul akhbari ruwatuha, akanukuu msemo huu Sheikh Allah muhifadhi. Afatul akhbari ruwatuha, waliopokezi ndio wanaoletaga balaa kwenye habari. Pengine walimfikishia uongo. Kisha akambainishia tu pale kuna darasa za kina baba kubwa tu. Hakukuwa na haja ya shekhe kumbainishia hivyo, kwa sababu alwaqi'u khairu shahid, hali halisi ipo. Nendeni Jundub bin Junada, markazi ile ya kisalafi, mkaone durus wazee wanasoma, Allah hifadhi. Darasa ambazo Abdallah Juma hapo juu hana hao wazee wa kuwasomesha, hana wazee wa kuwasomesha, ni wale wanafunzi wake wawili watatu pale na wale majirani zake wawili watatu, tena wakiwepo wengine wamemkimbia darasani. Hawahitaji, kwa sababu Abdallah Juma hakuna anachowafaidisha. Wamemkimbia sasa, wengine ndio biashara zao tu sasa hivi. Hata akisikia Abdallah Juma kuja kufanya muhadhara, chana naye. Ni katika mahajawira wale watu walionao mashehe pale Moshi wanaowasomesha. Abdallah Juma hana watu wale. Kukaa na watu kama vile au kama hivi tulivyo na nyinyi. Waislamu wanakuja wanasikiliza, hakuna watu hao pale juu Ibn Affan. Fursa hiyo ilikuwa hapa juu, hapa chini Bilali. Baada ya mwanzo kuonekana mbona hakuna anachokisema, mbona uongo, pia watu wakapungua wakakatika.
Mwisho yote naona sijui amemzuia au vipi, Allahu a'lam, hatujui taratibu zao, lakini hazungumzi tena mambo ya Hajuri hapo Bilali. Yeye anakuja anasomesha tu, na taawanu ala ma ittafaqna alayhi, tusaidiane katika yale tuliyoafikiana, wa ya'dhuru ba'dhuna ba'dhan fi ma ikhtalafna fihi, tupeane udhuru kwa yale tuliyokhtilafiana. Masala si dini. Wewe unazuia kusema dini afu unaendelea kukaa nao vipi sasa? Si ndio kaida ya kiikhwani walionayo. Abdallah Juma huyu Makarate anaongea uongo, na sisi biidhnillah hatutaongea uongo kwenye bayani zetu, tutalazimiana na ukweli biidhnillah. Ukweli, na watu wa Boma Ng'ombe ni mashahidi kwenye hilo. Abdallah Juma anaongea uongo, anawatani watu wa Moshi, matapeli sijui na nini. Allahu almusta'an. Mengine tukiongea tunaweza tukahama sasa mada, na mimi sitaki kumhamisha huyu jamaa, na ndio anachokitafuta. Au mnaonaje wazee? Yaani anachokitafuta tuhame. Anasema watu wa Boma, watu wa Moshi matapeli sijui nini. Mwanzo ilikuwa kauli hiyo, anasema watu wa Boma Ng'ombe ni matapeli. Nakumbuka hiyo kauli? Aisha kusema maneno hayo, matapeli. Sasa hao matapeli wako naye sasa hivi. Hao matapeli hao wako naye Abdallah Juma. Sasa watu wa Boma Ng'ombe amewaacha sasa, sijui wale matapeli wamehama au vipi. Sasa anaanza kuwaparua watu wa Moshi. Sasa wewe mbona matapeli uko nao darasani kwako na uambii waache utapeli? Waongo, kadhabun, dajalun, wanadanganya watu. Au kwa sababu wana pesa. Taisa abdu dinar, ameangamia mtumwa wa pesa. Yani au kwa sababu ana kijipesa, sio pesa hiyo, au kwa sababu ana kijipesa. Unawatuhumu janga uko nalo wewe, unawatuhumu wenzako ambao wako mbali na mambo hayo. Allahu musta'an. Kwa hiyo Abdallah Juma anaanza kuwaparamia wazee wa Moshi kule kwa maneno mabaya machafu. Alafu akaenda mbali zaidi, akaenda mbali zaidi. Abdallah Juma akaenda mbali zaidi, amekwenda pale Muqbil, markazi Muqbil, kaenda markazi Muqbil pale. Sisi tukiwaambia jamani, hawa mahajawira wameishiwa, mahajawira wameishiwa, wako taabani Boma Ng'ombe. Huo ndio ukweli, na wao ni mashahidi kwenye hilo. Hata hao wazee wa kihajawira wanajua, jamani, hapa tuko taabani, hapa tunapumulia oksijeni basi tu. Wameishiwa. Madrasa yao ni bure, kama anavyosema mwenyewe anajinadi Abdallah Juma, somesha bure, mpaka anaharamisha kuchukua ada za madarasa. Allahu musta'an. Sasa Abdallah Juma amekwenda mbali zaidi. Anaenda sasa kwenye markazi za kisalafi, anakwenda pale Muqbil na kuanza kuhamasisha wanafunzi, kuita wanafunzi na kuwahadaa wahame, waondoke markazi pale. Anafanya kampeni, anaenda anafanya kampeni pale, anaita wanafunzi, ondoke hapa, hapa mikula ada yenu, hapa hamna kitu. Markazi Muqbil pale ni tahfidhi hili ya kisalafi, inasimamiwa na shekhe wetu Abu Naima, Allah muhifadhi. Markazi ya kisalafi sio bure, ni ada pale, unalipa ada na imejaa, imefurika, imejaa. Sasa hivi hawapokei tena wanafunzi, wakija wanaambia jamani, markazi imejaa. Ada, kuna ada pale, sio? Markazi imejaa kwa sababu kuna ilmu. Wanachokifuata matulabu ilmi ni ilmu, sio bure. Watu hawafati vya bure. Yaani mahajawira wametumia mlango wa bure kuwahadaa baadhi ya watu, kama wanavyofanya mashia kuwahadaa watu na pesa. Na ndiyo usulubu wanaokwenda nao Abdallah Juma, ndicho ndo nguvu aliyobakiza. Sasa wamekwenda pale, anawaita wanafunzi wenyewe, wanafikiri wanafunzi wa kisalafi ni wapuuzi kama wanafunzi wao mazuzu. Wanafunzi wa kisalafi werevu werevu, yaani ukizungumza naye tu anajua huyu ikhwani huyu. Yaani ukianza tu unajua bwana, hebu njoo, unajua mimi na maduka matatu, ajua huyu sahibul madi mustajara, huyu mtu wa dunia huyu. Unajua bwana, oya, unajua bwana huyu khariji huyu. Ndivyo wanafunzi wa kisalafi walivyo, mashaallah.
Na hizo ni juhudi walizofanya mashehe zetu kubainisha haya makundi mpaka watu wakawaelewa kiasi hicho. Sasa Abdallah Juma bwana amekwenda pale Muqbil, markazi Muqbil al-Wadi'i rahimahullahu ta'ala. Ile ni markazi yetu ile kisalafi. Yani huwezi tenganisha markazi ya Bomang'ombe na markazi ya Moshi, utapata kazi sana. Kwa hiyo mtu akifanyia jinai markazi ya Moshi amefanyia jinai markazi ipi? Hii ya Boma. Kwa sababu hapa pia tuna markazi, tuna wanafunzi wanasoma, walillahi alhamdu, tuna wanafunzi wanasoma, ipo madarasa hapa. Sasa amekwenda pale, amuita mwanafunzi kwa sababu wako taabani mahajawira na kwa miaka waliokaa, alafu na natija wale wanayoipata. Yani ni kama ile biashara ambayo kila ukienda mbele watu wanasomea biashara wananielewa, mshahara unashuka, yani upati faida unapata hasara, sio? Wazee wa biashara, sio hivyo? Yani biashara ni kama wewe unapata faida lakini unashuka tu. Sasa wanaenda kwa wahadaa wanafunzi kwenye markazi pale. Ile markazi iko jirani na baba mkwe wake. Kwa hiyo wewe anatumia kivuli, nenda kwa baba mkwe, napeleka watoto kwa babu yao, pengine anafika pale anaingia kuswali pale, ndio markazi iko pale. Ah, unajua wewe njoo pale pale bure. Sikia kauli mbiu hizo, pale bure. Sasa huyo talibu ilmu, mwanafunzi, yani hakuna katika mazungumzo, hakuna pale kuna ilmu, barnamiji dirasa yetu ni hii, hebu iangalie kama utaipenda barnamiji ya ilmu hii, si ndio? Hapo unamshawishi mtu, yani unamshawishi talibu ilmu mutamakin, lakini pale ni bure, unajua pale mimi na maduka matatu. Sasa huyu mwanafunzi ametaka kibarua kwako au amekuja kusoma? Mwanafunzi ameletwa na wazazi wao markazi kusoma tahfidhi ya Qur'ani, ahifadhi, unaenda unamwambia oh, na maduka stendi pale. Sasa huyu mwanafunzi inahusiana nini baina yake maduka yako na huyu talibu ilmu? Pana mahusiano gani? Abdallah Juma, wewe umetangaza bure wewe, si waje basi wafurike, si ndio? Markazi ya bure, sio? Waje wafurike. Hiyo ni ishara ya hali walionayo mahajawira. Bure bado imeshindikana, wanawahadaa na pesa, wanawafuata wanafunzi, tutakupa nauli, ondoka na wengine wengine, chukua na wanafunzi wenzako pia mje. Wanafunzi hawataki nauli, hawajakosa nauli kwa wazazi wao, hawajakosa pesa ya matumizi. Kuna wengine wanafunzi wako pale, baba zao wanaweza kukuajiri wewe ukakaa ukafanya usafi nyumbani ukawa usiboi. Hawahitaji pesa hizo, wamekuja kusoma ilmu. Yaani kilichowatoa kwao wakaja markazi ni ilmu, si ndio? Lao ingekuwa ni tamaa za kimali kama unavyodhania wewe Makarate Abdallah Juma, wangeshaondoka wakaenda kufanya biashara zao, wangewaambia baba zao wawape mitaji, wana uwezo wa mitaji. Wameacha hayo yote, wamekwenda kusoma. Abdallah Juma anakwenda Muqbil, anaita mwanafunzi, anaanza kumshawishi na lugha anazotumia, kama kuna ule shia ule wa Arusha anaitwa nani, Gulam Bahasha, yani anatumia bahasha. Umtoe mwanafunzi markazi ya elimu ya kisalafi aje kwa si bure. Nyinyi mmetangaza bure, si bure mmetangaza. Subirini wenye kutaka vya bure waje, wenye kutaka elimu watakwenda kwa masalafi kusoma. Nyinyi mmesema ni bure, mahajawira, si ndio? Wana mabosi wale, ni kweli bure, mashaallah. Sasa mbona mnapapatika kutafuta wanafunzi kwa nguvu? Imekuwaje? Wewe una wanafunzi hapo Ibn Afani. Sisi tumetangaza markazi yetu hii Ibn Qayyim, wanafunzi na ni ada, sio bure. Lakini baadhi tunashindwa kuwapokea kwa sababu ya miundombinu yetu. Tunashindwa kuwapokea, miundombinu yetu bado dhaifu. Tunachukua wachache angalau, lakini ni ilmu, watu wanasoma. Na manhaji dirasa yetu iko wazi. Ukihitaji wewe ukija unataka kuja kusoma, nakwambia manhaji dirasa yetu ni hii, iangalie, umeiridhia, yalla tafadhal maana, si ndio? Na ilmu inahitajia subra. Ibn al-Wardi anasema waman ya'rifu al-matluba, mwenye kujua anachokitafuta, yahqiru ma badhal, anadharau kile anachokitoa. Hizo ada wanazolipa mtulabu ilmu hailingani na ilmu wanayoipata kwenye hizo marakiz. Ndio maana hawatoki, wanajua wanachokitafuta pale. Abdallah Juma sasa ameanza kampeni ya kwenda kwenye madrasa za watu, tunamsubiri aje Ibn al-Qayyim.
Tunamsubiri aje Ibn al-Qayyim. Hebu njoo hapa Ibn al-Qayyim, utawekwa chini pale upewe na sana matulabu ilmi. Utaambiwa acha uhajawira wewe, acha uhizbi, rudi kwa masalafi. Ha? Lakini ndicho alichobakiza Abdallah Juma. Na maneno haya najua yatamkera. Na muda huu Jumaa anakuwa na darasa pale Bilali, sijui amekimbia leo,
Alipotea
alipotea.
akaenda kule Uthman bin Affan.
Na wanafunzi wengine wanakuja Ibn al-Qayyim hapa wanapotea bahati mbaya, wanaenda Uthman bin Affan. Wanaenda pale bodaboda hii, wanaenda Uthman bin Affan. Akifika kule, mimi sijakusudia hapa. Hapa bure bwana, usiondoke hapa ni bure. Anambia mimi sitaki hapa, naenda kwa masalafi. Hapa ni bure, usiondoke au kwa maizbi. Anakuambia la. Anakuja analipa ada, anakaa kusoma kwa masalafi. Na hajutii anachokitoa wala hajutii wakati wake. Wanafunzi takriban wawili sijui watatu ambao walikuwa wanakuja Ibn al-Qayyim wakakosea wakaenda kule Ibn Affan. Kufika kule kuangalia hawa jamaa mbona kama mabidui. Yaani hawaelewi elewi hawa jamaa. Kweli unajua bedui hana adabu. Bedui ni mtu ambaye hana adabu, mtu wa maporini, hana ustaarabu. Sasa ukiwaangalia hawa jamaa fulani au yule fulani hizbi, mwingine anamwambia usiogope hata kugombana na babako haina shida tu. Sasa wewe baba yako ndo anamlipia ada aje asome ilmu, unaanza kumgombanisha na baba yake wapi na wapi? Abdallah Juma, eti usiogope ukija hapa, maanake wanajua manhaji yao ni kama manhaji ya kirawafidh, haieleweki wala hakuna Muislamu anaielewa. Ukisikia umeenda kwa mahajawira, mzazi anakuambia ondoka hapo mwanangu. Sasa anakuambia usijali, hata kama mzazi akikataza wewe gombana naye tu. Sasa wewe Abdallah Juma nini bure hapa, bure bwana, usiogope hapa tukuchaji ada wala usijali. Na ndo maana wakiondoka pale hawarudi, wakiondoka hawarudi, hawarudi, hao wanakimbia hawarudi tena. Masalafi tunatathmini sisi, unasomesha, akifika baada ya muda unaangalia tatizo liko wapi, usomeshaji huu ni sahihi, unaweka nidhamu. Kama yule Khamisi Ame anaita kuweka nidhamu, mambo ya nidhamu hii ni ulaabu, na yeye mwenyewe amesoma kwenye ulaabu huko huko pia, kasoma kwenye nidhamia, yani yeye ni laabu. Ndio maana akili yake pia kilaabu pia Khamisi Ame, sababu hajielewi. Unamuuliza sasa, wewe ni mwanachuoni gani ambaye kidogo ana lugha kama hizo? Mambo gani ulaabu, sijui taidadi, sijui thanawi, ni diploma. Wewe mbona umesoma Jamia al-Islamia ambayo Jamia Hajuri anasema ya kihizbi, si ndio? Jami'atun hizbiyya, Hajuri anasema hivyo. Jamia al-Islamia ni jamia ya kihizbi. Ushamsikia Makarate akigusia hilo kitu, hicho kitu? Hawezi, kwa sababu wamejipanga kumtetea Hajuri wao. Mambo ya wazi kama hayo, unaona sasa huyu mzee naye, lakini basi tutamwachaje? Kwa hiyo ndugu zangu, hivyo ndivyo walivyofikia mahajawi. Hivyo ndivyo walivyofikia mahajawi. Kampeni ya kuwashawishi wanafunzi kipesa, sio kwa ilmu, kipesa. Ondoka hapo, njoo huku, njoo huku bure. Wewe si bure, subiri wenye kutaka vya bure waje, si ndio? Wenye kutaka hivyo vya bure hivyo waje, lakini wenye kutaka ilmu wataangalia penye ilmu, watakwenda kusoma. Naweza mkafikiri labda anamzushia Abdallah Juma, na Abdallah Juma ni muongo, sijapata kuona. Ni muongo kweli kweli. Rajulun kadhab, wallahi yakdhib la yubali, hajali. Yani anaweza kaongea uongo, anaweza katunga uongo alafu akazungumza kwa hasira kama anaonewa vile. Baadaye ukimwambia limetokea aliyetokea ni sawa, lakini anaanza sasa hasira za nini wakati kitu kipo? Kitu kipo. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyofikia mahajawira. Sasa kwenye hili mimi sitaki kuongea sana. Wanaweza akasema ho wanawasingizia. La, hatuwasingizii mahajawira. Sisi tunazungumza ukweli na uadilifu. Tunapokosea tunakiri kweli, hapa sisi tumekosea. Kama ipo waseme la ukweli, tunasema hili haki, hili ni kweli. Tumeelewana? Kama ambavyo Hajuri kuna baadhi ya mama sema hili kweli, hili inasemekana alitaraja hili, lakini taraju yake hii si sahihi, si ndio?
Insaf hapa alitaraja, lakini taraju yake si sahihi. Inatakikana ataraja taraja sahihi. Hatusemi hajataraja kabisa, lakini taraju si sahihi. Na ndio maana kina Abdallah Juma wanapambana kutetea kwenye kile alichokikimbia baba yao Hajuri. Sasa kwenye hili la kuwafata wanafunzi Muqbil na kuwashawishi, mwanafunzi yupo hapa. Msikia shehe? Ndikana hapa Ibn Qayyim huko markazi hii ya Kisalafi. Hii markazi kama ukiwa Muqbil ndo hapa hapa, hii ni sawa tu. Na kuna wanafunzi wanatoka hapa wanaenda Muqbil, kuna wanafunzi wanatoka Muqbil wanakuja hapa. Si wapo kule mnakutana nao wengi, kaa nao hapa wanaenda Muqbil, kwa sababu hizi zote ni markazi zetu na wale ni mashehe zetu. Na jana alikuwepo hapa mzee wetu Sheikh Abu Naima, jana tulikuwa naye, Allah muhifadhi. Kwa hiyo katika waliomshawishi bwana kipesa ni huyu hapa shekhe huyu hapa. Bwana unajua ni bure bwana, nitakupa nauli, njoo na wenzako, na maduka matatu. Mashaallah, umepata mtaji sasa. Sasa ulichokuwa unakitafuta si ushapata? Basi sema ukweli bwana. Wazee mimi huku nimekusokoteni, ila msininyang'anye mali. Mimi huku bwana nimekusokoteni, narudi inshallah, ila mniachie kwa mali bwana hizi. Watakuachia wazee wetu wa Kilimanjaro, hawana khiana hizo. Hawana dhiki hizo, sijui vitu vitatu labda ndo hawana mambo hayo. Kwa hiyo huyu akhi bwana huyu ndio katika ambao Abdallah Juma amemshawishi kwa pesa, ondoka hapo, unajua njoo shehe hapa, nataka azungumze na haya yatarekodiwa, atamfikia Abdallah Juma. Weka watu hapo, wala usisimame bwana, sije tukakuchosha bure kwa ajili ya huyu mpuuzi mmoja wa Boma Ng'ombe. Chukua maiki hiyo, hiyo maiki iwashe. Huyu akhi Allah muhifadhi ni salafi, umeelewana, na anao wenzake masalafi, masha Allah. Na amekuja Kilimanjaro kusoma dini, ilmu ya dini, na amefika markaz Muqbil Alwadi'i rahimahullahu ta'ala, Moshi Pasua, anasoma pale. Abdallah Juma akatumia fursa, alikuja kumsalimia katika wazee wake, kuja kumsalimia, akatumia fursa akaanza kumlaghai, ondoka kule, ondoka na wenzako, huku bure, shilingi ngapi unalipa? Wachukua ada zenu bure, wamekula ada zenu. Sasa huyu akhi amekuja amenieleza, wallahi anatuzungumza tunacheka yani. Ni maneno mudhhika, maneno yenye kuchekesha. Kwa hiyo anazidi, yani wanavyozidi kuniambia nazidi kupata yakini kwamba hawa hawako kwenye haki kwa haya wanayoyasema. Sio kwamba wanamtia mashaka kwenye manhaji salafi, wanazidi kumpa yakini kwamba kumbe Makarate ndo tabia yake hii, yani ndo dawa yake hii. Yani anazidi kupata yakini kwamba pengine angeshawishiwa kwa masala ya kielimu. Ukiwa na shida muone mzee hapa, anamuelekeza kwa baba mkwe wake. Muone mzee hapa atakuleta kule bure, utatumua nauli. Sasa wewe nani amekwambia ana shida nauli? Hebu waelezee kidogo ndugu wakusikie. Jitambulishe kwanza, unaitwa nani?
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi naitwa Ahmed Juma Mtinda, nikiwa mzaliwa Singida, mkoa wa Singida. Na ama nieleze kabisa kadhia ambayo ipo kuhusiana na huyu bwana alioniita kwa jina lake Abdalla Juma Makarate. Nilipoenda mimi nilienda katika ziara ya kumtembelea katika babu zangu, lakini kufika huko tukaswali salatul isha, baadaye akawa ameniita nikatambulishwa kwake, akauliza nasoma wapi. Nikamwambia bwana nasoma kwa Sheikh Fadhil Mchinji. Sema bwana huyo ni hizbi huyo, na akanitajia wakina Sheikh Sembe hizbi. Hasa nikaona walimu wangu wote wanatajwa kuwa mahizbi, na usulubu aloniita nao si mzuri. Kwanza usulubu alonidhalilisha mbele ya wanafunzi kuniambia huyu bwana ametoka kwa mahizbi huyu. Na mimi walillahi alhamdu, kama Abdallah Juma Makarate tunajua ni mtu aliyopotea katika da'watu salafia, ameingia katika da'watu ya kihajawira.
Na dawa ambayo imepingwa sana na wanachuoni tumetahadharishwa juu yake yeye.
Mashaallah.
Na pia akanishawishi katika upande wa mali. Akaniambia bwana, akanishawishi sana, kwanza huku wanasoma bure, chukua wenzako wanafunzi uje usome naye bure. Na huyu vishawishi aliingiza mpaka katika mali zake. Bwana, nina maduka mawili ya kanzu Arusha na maduka ya simu stendi hapa Moshi. Kwa hiyo inapotokea hata jambo chakula, sisi tunajitolea wenyewe, tunalea wanafunzi. Kwa hiyo hawa wamewadhulumu bwana, mloapa pesa zenu, hawa ni matapeli. Kusema kweli, Abdallah Juma Makarate aliniita kwa usulubu mbovu sana na akanidhalilisha mbele ya wanafunzi, na alitumia si usulubu wa kumlingania mtu, lakini pia akaanza kuwaita walimu wangu kwa majina mabaya, akamtajia mpaka Shekhe Magwagwa, huyo hizbi pia huyo. Sasa nikaona mpaka wakina Abdul Fadhil mahizbi, nikaona hapana, huyu mtu ni tuweke tahadhari juu yake sana.
Jazakallahu khaira. Yalla. Hebu elezea, hebu anza tuambie kwanza, tuambie Abdallah Juma alivyokufuata pale Muqbil. Ilikuwaje kwanza? Alikufuataje? Tuelezee Sheikh, makini vituko.
Naam, na huyu bwana Juma Abdalla Makarate alikuja kunitembelea huku Moshi. Alisema tutakuja bwana, na kweli siku akaja bwana.
Makarate. Akawa anakuambiaje?
Na siku hiyo nilikuwa imamu, nimemaliza kuswalisha, geuka nyuma, huyu hapa. Nikamsalimia bwana, akanitambulisha kwa baba mkwe wake huyu. Akanikaribisha, akaniambia bwana, huyu ndo kijana ambaye pia tunategemea ni katika vijana wetu ambao watatoka na watu. Hasa nikaona upotevu wake na jinsi anavyotaka kunichukua, na mpaka huyu mzee akanikaribisha kwake, akawa ameniwekea bwana bashasha fulani, na mimi nikaona hawa watu si wazuri hawa. La kwanza niliripoti kwa mashehe zangu, nikaeleza kadhia hii, kwa sababu siwezi kukubali kufanya miamala naye, kwa sababu ni mtu alopinda, yupo katika manhaji na tumetahadharishwa sana. Na pia nikakaribishwa mpaka chakula kwa mzee wake huyu. Anakunja sana kilemba chake na
Baba mkwe huyo.
baba mkwe.
Baba mkwe wake.
Allah Akbar. Hasa nikatambulishwa na akaniambia kabisa niwe huru na nipate nichukue marafiki zangu niende nao. Hii ni mbinu zote za kunitoa katika manhaji sahihi. Kwa hiyo na pia mimi labda niwaambie ukweli, kama mimi ni salafi na msimamo wao sipo nao kabisa, na siwezi kufanya ushawishi wa kuwatoa wanafunzi katika haki kuwapeleka katika batili ya Abdallah Juma Makarate.
Markazi ya Kiajawira ya Makarate.
Na sisi lazima niseme haki, kwa sababu nimesikia Sheikh Sembe, mwalimu wangu Mwalimu Sembe anamuita mwalimu. Sasa nikajiuliza alifundisha sekula huyu, nikajua mwalimu nafsi. Wenda wanajua hawa bwana wana njaa na Muqbil tunakula tunashiba shehe. Walillahi alhamdu. Zile ada zetu japo hazitoshi, tunakula tunashiba na tunathibiti katika haki.
Alhamdulillah.
Ama kwa mimi binafsi kunako na hii kadhia hii ambaye imejitokeza, mimi na saa zangu kuwanasihi kwanza wazee wangu, na pia licha ya wazee wangu, wazee wote kwa ujumla ambao wanaifuata haki. Mimi niwatahadharishe sana jinsi ya upotevu Abdallah Juma Makarate. Mimi nilivyomuona Moshi na fitna zake, watu tuepuke sana. Ana chuo chake Boma Ng'ombe. Kwa hiyo na wanasihi sana wazazi, muwe na tahadhari na huyu bwana Abdallah Juma Makarate. Ni mtu alopotea na pia ana usulubu mbaya sana katika ulinganiaji, na pia ni mtu ambaye yupo katika kundi la Kihajawira, ambaye kundi hilo limetahadharishwa na wanachuoni. Kwa hiyo mimi na wanasihi, kwa kuwa kadhia hii ilinipata, ni wanasihi muwe tahadhari na huyo bwana Abdallah Juma Makarate, na mwepuke basi mnapopeleka wanafunzi wenu au wanakuja Moshi kiujumla, ulizieni chuo sahihi ambacho mnaweza kuulizia kwa uhakika zaidi, mpate manhaji sahihi. Kuna Sheikh Sembe, kuna Sheikh Fadhil Mchinji. Hebu hao watu waulizeni, wanaijua kadhia ya huyu Abdallah Juma Makarate, chuo chake hiki, na anavuta tu kwa hanasa kunako kusoma bure. Hebu wazazi msikimbilie bure jambo la batil. Toeni pesa, toeni mali ili watoto wasome, tusome katika njia sahihi.
Na mimi labda ni wanasii kama mimi nilivyokuwa na msimamo, na mali zake hatuna haja nazo, hata tuwe na hali vipi. Na kiusema kweli tuwe na tahadhari na huyo bwana Abdallah Juma Makarate. Mimi mpaka hapa niwahusie, shikeni uhusia, na walillahi alhamdu, tuiseme haki endapo tutaulizwa kunako na haki. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Na Allah akupe umri mrefu shekhe, uzidi kuzuia uovu wa Abdallah Juma Makarate.
Amin, amin. Amin, amin. Huyu ndo Abdallah Juma wazee. Yeah, ana maduka. Sasa nafikiri vijana hao wana njaa. Yaani Abdallah Juma utadhani haijui moshi. Utadhani haijui moshi. Eti vijana njoo kule bure. Allahu almusta'an. Lakini al-akh kama alivyoeleza, Allah amwafikishe, ni talib katika wanafunzi wetu, amefanyiwa kampeni ya kutolewa Markaz Muqbil kwa kutamanishwa mali. Hakuna mahali ameambiwa bwana kuna kitabu hivi vikubwa, kuna manhaji darasa. Wamekueleza manhaji darasa yao, syllabus ya usomaji.
Hapana, zaidi ya kutembeza mazingira pale kuonesha.
Hawezi. Allahu musta'an. Huyo ndiyo Abdallah Juma. Huyo ndio Abdallah Juma. Alafu jambo lingine samanini. Jambo lingine, Abdallah Juma alisema Sheikh Sembe, Allah mhifadhi Abu Faida, amekuja Moshi afungua markazi ya kina nani? Ya kina mama tu.
Na nimeambiwa kuna yule mlaamu mmoja anaitwa Hussein Sembe, naye nasikia amekuja kufungua chuo cha wamama. Yaani katika maajabu. Yake wanaume wako pale Moshi wanazurura. Hii ajibu. Kuna kundi la wanaume pale wanazurura na mapikipiki, sio zurura na vitu gani? Hakuna darsa, hakuna elimu, wengine wamekengeuka, wengine wasio na matukio mazito mazito. Badala haja wakusanye wale wanaume wenzake akae nao wasomeshe, eti kahataki hao, kaenda kufundisha chuo ya wamama huko. Eti kahataki hao, kaenda kufundisha chuo ya wamama huko. Anataka nini kwa hao wamama?
Hawa waliokwenda kuzungumza nao ni kina mama. Hapo alipokwenda Muqbil pale akamuita huyu, ina maana aliwaita kina mama pale. Aliswalishwa na kina mama. Si ndio? Sasa Sheikh Sembe hakuja kufungua madrasa ya kina mama, anakaa katikati ya wanawake. Muongo, yani wallahi anaongea uongo, haogopi. Kuna ile yani Allahu musta'an. Ndio Mtume anasema idha lam tastahi fasna' ma shit, ukiwa huna haya fanya unachotaka. Allah amemsalitisha Abdallah Juma, haogopi kusema uongo, haogopi maskini. Sasa wewe Abdallah Juma ulipokwenda pale ile msikiti ulioingia pale ulikuta kina mama pale, au ulikuta tulabu ilm shabab as-salafiyun, darasa ya hala markazi ya ilmu ya Qur'an. Sasa huyu jamani ndo Abdallah Juma. Boma hapa akikaa mpole kweli kweli. Kama vile amwagiwa maji yani. Mpole. Lakini akitoka nje ya boma namna hii alikuwa kama vile wazimu, mchanganyikiwa hivi. Sasa ma hakadha turadul ibli. Ma hakadha turadul ibli. Kwa sababu huwezi shawishi wanafunzi kwa mali, wanafunzi wanapata ilmu. Tumetangaza markazi hapo, tumeweka ada na wanafunzi wanakuja kwa sababu wanajua tutasoma. Hicho ndio wanachokitafuta, kutafuta mali. Kila mtu Allah amemkujulia kivyake, kama alivyoelezea kwao wana mali, kaja kusoma dini ya Allah. Unakuja unamwambia na maduka sijui pale bure, hajashindwa kwani amekufuata anataka ada, hajamfuata. Ndivyo walivyoishi, ndipo walipofikia mahajawi ya Boma Ng'ombe, yani ile Ibn Afani, ndipo walipofikia hapo. Sasa huku kutapatapa, fanyeni tathmini ya markazi yenu, mmekwama wapi? Abdallah Juma huyo ndio kumsaidia, pengine cha kumsaidia ni hicho. Mmekwama wapi? Yani kwa nini? Yani unaanza kutumia nguvu kutafuta wanafunzi, kuna shida gani? Hii nguvu yote ya nini? Kutafuta matulabu ilmu, si bure. Somesheni. Wallahu ta'ala a'lam. Lakini wanafunzi wa kisalafi hawana haja na mali za watu. Wako wanafunzi kwenye marakiz, wazazi wao wana mali nyingi sana, lakini walichokitafuta ni ilmu. Wameacha vitanda vyao, nyumba za kifahari, pengine kusimamia maduka, miradi, Wamekwenda kusoma. Kimkuta hapo markazi hutoamini hali yake na hali ya kwao. Ameenda kusoma, kama mimi nasoma shehe. Haya mambo mengine haya yapo tu. Sasa Abdallah Juma maskini anaona tamaa walionao wanafunzi wao ndiyo tamaa walionayo wanafunzi walioko kwenye maraki za kisalafi. Na alhamdulillah, walwaqi'u khairu shahid, amejionea, amemwambia ondoka na wenzako mje, tutakutumia na nauli. Kama kuna mali nimeongeza shehe niambie, shehe ile umeongeza. Yaani kuna mali, kama kuna mali nimeongeza kwenye haya maneno, kwa sababu haifai kumsemea mtu ambacho hajakisema. Ondoka na wenzako tutakutumia nauli. Sasa sikiliza bwana, mahajawira kwanza hiyo mali yenyewe ni hiyo Allah aliwakadiria kiasi, lakini hawana mali hiyo ya kushawishi watu. Mashia wana mali nyingi zaidi kuliko mahajawira, lakini watu wameukataa ushia, ndio wameukataa ushia pamoja na bahasha wanazozisambaza, wameukataa ushia. Markaz za kihajawira hakuna ilmu. Anayebisha aende akakae mwaka mmoja, alafu atoke aende kwenye markazi ya kisalafi akakae mwaka mmoja, atajutia mwaka aliokaa kwa mahajawira. Hakuna ilmu. Huyo Abdalla Juma huyo hakuna durus, yani ni hivyo tu, wanafunzi wale wageni wageni ambao wamepoteza mwelekeo kwa makwao, maskini pengine hawana mbele wala nyuma, bure, njoni bure, wanajua wataongeza wingi wa watu. Sisi hatuhitaji wingi, tunahitaji kuandaa vijana wakasomeshe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hicho ndio tunachokihitaji, kwa sababu hiyo gharama unaolipa ni ya chakula chako. Abdalla Juma anasema wanakula, wamekula pesa zenu. La, sio kweli, sio kweli, na huu ni uongo na una mwisho pia. Na haya maneno haya kama alivyosema mwanzo, mwanzo kauli mbiu yako taasisi uhizbi, Sheikh Abdul Fadhil hizbi. Kwa nini taasisi? Hamjai kusikia maneno kashindanishwa? Anasemaje?
Mlishindanishwa mkamkimbia.
Yaani sisi tulishindanishwa na Abdalla Juma, tulimkimbia. Hana haya, acha azungumze. Ukimuona na miwani utadhani shehe kweli kweli. Ni shehe huyo, wallahi yakdhib. Na ilishindanishwa katika siku mzee Musa aliogopa ni siku ile. Siku tumeenda pale tunamtafuta Abdalla Juma tufanye mjadala, mtume kakosea. Wale wazee walichanganyikiwa pale msikitini. Ina maana mmekuja kabisa? Tumekuja. Tumekuja. Tukae tuweke utaratibu tufanye. Mtume kakosea wapi? Leteni ushahidi. Abdalla Juma yuko dukani kule anapiga simu, vipi? Wakamwambia zima simu, wamekuja wa jamaa. Che, tulienda che. Tukaingia mpaka msikitini kwao pale Masjid Bilal. Bosi wao akatuambia hapana, hatutaki. Baki tukawaambia basi haina shida. Wekeni tukae msikitini pale, yuko maiki ya Abdalla Juma na maiki yangu mimi, tuzungumze na nyinyi muulize maswali. Haya, yeye hatutaki hiyo. Hiyo hamna. Mtatubebea wanafunzi wetu. Hatutaki. Mtatubebea wanafunzi wetu. Hatujafanya mjadala na wao, lakini madrasa hapo imekufa. Tumefanya mjadala na wao, walichokuwa wanakihofia kimetokea. Madrasa yao imekufa. Madrasa imekufa, mbaki wanafunzi wao wawili watatu pale. Hakuna madrasa ya vijana, watoto wadogo, wanafunzi hamna. Hawana elimu ile ya kuwanufaisha watu, hawana. Hakuna jambo hilo. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo kusema sijui alitushindanisha tukakimbia, sema ni vile basi, kwa sababu huna mpango tena kukutana nao. Tungekuambia ni mtu wangapi tulikuwa tumewatuma, akamwambia Abdalla Juma tukutane, tukutane atuoneshe hapo mahali mtume amekosea kwenye wasailu dawa. Watu wengi, kuna ajabu mmoja tumekutana naye kule Moshi, alikuja kwenye muhadhara wetu. Sheikh, mbona Abdalla Juma anasema anawafuata mnakimbia, na nyinyi mnasema Abdalla Juma anakimbia vipi? Tukamwambia hapana. Sasa tunakutuma, kamwambie tukutane tufanye nikashi ya ilmu, uje na zana zako Zinazokuonesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekosea kwenye wasailu da'wa, na sisi tunakuja na vitabu vyetu na fatawa za ahlul ilmi, tunakuja ututhibitishie. Yule kijana ameyeyuka, hatujui yuko wapi, sijui ameambiwa nini na shekhe wao, wallahu a'lam. Sasa kama yeye hawezi, kuna mwenzake pia Abdulaziz Chalio anamuita Abdulaziz Abu Asim, lakini huyu hatumtaki, huyu tunamtaka huyu shekhe wao huyu Abdallah Juma huyu. Aisema unaona, yule mdogo Abu Karate yuko Abu Hatim, huyu Abu Hatim huyu mwenye mdomo ndio tunamhitaji. Wao ndio wametukimbia shekhe, wao ndio wametukimbia, lakini ni waongo kama walivyoongea uongo kuhusiana na Mukbili. Wamesema pale Mukbili mashehe wanakula ada zenu, yani zile ada zenu anakula Sheikh Abu Naima. Ni kweli? Wewe ni mshirifu wa wanafunzi, wallahi yakidhib, anaongea uongo, haoni aibu Abdallah Juma kuongea uongo. Zile ada ndo zinamweka Sheikh Abu Naima, ndo posho yake. Wapi na wapi bwana Abdallah Juma. Kwa hiyo Allahu musta'an, ndugu zangu, samahani muda umekwenda kweli kweli, lakini palikuwa pana haja kuwaonesha walipofika kina nani mahajabira, walipofikia ni hapo. Ila sisi inshallah ndo kwanza Albayanul Fauri haijaisha, hali yao ndo hiyo, lakini Albayanul Fauri ndo kwanza haijaisha. Wallahu musta'an, khairan inshallah. Allah kuhifadhini ndugu zangu, jazakumullahu khairan, wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.